Neno la jadi ni ukombozi kwa watu we duniani kote, wamesema.
Amani ya Mungu idumu kwetu. Ni ule mwendelezo tu wa vipande vifupi vifupi vya kuelezea herufi na mabadiliko yake. Baada ya kutokea kwenye herufi ya pili, tunakuja kwenye herufi ya tatu ambayo ni herufi che. Herufi che ni hii hapa. Hii herufi ina desturi ya kujitegemea kama inavyotamkwa kwenye Kibantu. Kumekuwa kuna watu kwenye Kibantu hiki wanataka kuandika che, lazima waweke na h, kwa maana waweke na h huku. Kibantu kinakataza kwa sababu hii herufi yenyewe inajizungumzia kwamba ni cha. Kwa hiyo hauna cha kuiongezea kwa sababu yenyewe tayari inatamkwa hivyo. Kwa hiyo hii haina vitu vya kuongeza. Mfano kama ni cha, unaandika hivi tu, unaweka neno a. Ukiweka neno a unapata neno cha. Hapa huweki herufi ya kuunganisha na chochote. Hii cha inakuwa inajitegemea, iwe cha, ukitaka kuandika chai, maana yake hapa hivi tayari unakuwa umemaliza kwa namna ya yenyewe inavyofanya. Kwa hiyo hapa utaweka tu herufi utaandika hivyo, tayari hii inakuwa cha. Kwa hiyo miongoni mwa herufi ambazo hazina mabadiliko katika matamshi mengi ni herufi cha. Yenyewe inajitegemea, ikiwekewa tu gomezo kwa maana ya herufi inayofuata mbele yake, yenyewe inakupa tamko linasemwaje kupitia yenyewe inavyotamkwa. Kwa hiyo huwezi tena kuanza kuweka herufi nyingine ya kuiwekea saidizi. Herufi cha kwenye Kibantu haina saidizi. Herufi cha inajitegemea yenyewe, ukiweka yenyewe na a inakuwa neno cha. Kwa hiyo niwashukuru ndugu wote ambao tunaendelea kufuatilia masomo. Herufi hii haina mambo mengi, hatua yake inasema hivyo katika hali ya kuiandika na tamaduni zake. Asante.
Neno la jadi ni ukombozi kwa watu we duniani kote, wamesema mengi kwenu we museme na watoto zenu. Ya mbinguni yamesemwa, ya dunia yamesemwa, ya wazee yamesemwa, kwenu ya mbinguni yamesemwa, ya dunia yamesemwa, ya wazee yamesemwa, kwenu we. Neno la jadi ni ukombozi kwa watu we duniani kote, wamesema mengi.